Hivi karibuni pia tunasikia kwamba mlipishana lugha na Humphrey Polepole kwenye mitandao.
Sio kweli, sio kweli. Kwa sababu namheshimu, ni kiongozi wangu, mwenezi wangu, na ni kijana mdogo ambaye amepata nafasi kubwa ya uenezi. Support kubwa anatakiwa ipate kwetu. Kwa hiyo hatuhitaji kwamba siku akikosea tunyamaze. Lazima tuseme. Lazima tuseme. Siku akikosea lazima tuseme. Baba, kaka, inategemeana unasema kwa wakati gani. Katika vijana ambao wameipigania chama ni Wema na mimi. Na wasanii wenzangu wengine wapo akina Kigosi, wapo akina JB, wapo akina Richi, wapo akina Uwoya. Lakini sisi tulisimama, hatukuteleleka toka mwanzo. Tulikuwa na msimamo wa kitu hiki kimoja. Wema na mimi tulikuwa na msimamo wa lazima tupate rais bora, na rais bora anatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi na si mwingine ni John Pombe Magufuli. Lazima tumpate Mama Samia Hassan Suluhu. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo Wema alisimama, na baadaye ndio maana nasema kila binadamu ana uchizi. Kila binadamu ni chizi. Lakini kwa 30%. Uchizi ule ukipanda 100% ndio anaokota makopo. Umeshanielewa? Lakini sisi wote tunaotembea tunakaa uchizi kidogo. Na ndio maana ukitaka kujijua wewe chizi, pata hasira. Kuna vitu utafanya vya ajabu sana. Vya ajabu sana. Unaweza ukasema mambo ambayo hustahili kusema. Mimi nitaua, mimi hivi, mimi ule ni uchizi wa 30%. Ni uchizi wa 30%. Ukizidi ule ni tatizo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Wema alipata hasira, akaona labda ananyanyasika au vipi, akatoka ndani ya chama. Mtoto wako kwenda kuzurura yakimshinda kurudi nyumbani sio dhambi. Umeshanielewa? Wema karudi. Sifa ya kwanza ni wanachama na vijana wa Chama cha Mapinduzi tumpokee. Umeshanielewa? Tukishampokea afate utaratibu. Tumpokee kwanza. Karibu mwanetu nyumbani. Afufuata utaratibu wa nyumba yetu ilivyo sasa hivi, tofauti na ulivyo toka. Lakini cha kwanza sifa mama tumpokee. Tukishampokea Wema afu ndo tunamwambia sasa Wema karibu, hapa ni nyumbani kwako. Tena tumpokee kwa vigelegele kabisa. Shujaa karudi. Alafu akisharudi sasa, akishakaa tunamuita sasa. Wazee wanamuita, wanamwambia sasa hapa umerudi mtoto wetu, lakini tuna utaratibu. Hii nyumba ulivyoondoka, ulivyoiacha tofauti na utakavyo ikuta. Uratibu wetu sasa chini, sio kwenye social network. Utaratibu wetu ni 1 2 3 4 5. Twende nao huu. Atazingatia tu kwa sababu anakipenda chama. Umeshanielewa? Lakini pili tunamhitaji kwa sababu unapomzungumzia Wema Abraham Sepetu ana wafuasi wengi sana. Ana wafuasi wengi, ana wafuasi karibia, ana wafuasi karibia, yani sidhani, yani mimi namfanisha Wema na gurudumu fulani. Watoto wa miaka 20 mpaka 30, mpaka age ya watu wazima. Wanaomchukia wapo, wanaompenda wapo. Mtu wa hivyo chama changu kinamhitaji. Nje ya yeye anakula zetu. Kwa sababu kuna watu mimi najua ambao Wema baada ya kutoka kile chama kuja chama tawala, kuna watu nao wametoka kule na wengine mpaka wametoka kwenye social network. Ni kwa sababu ya nani? Ya Wema. Kwa hiyo angalia jinsi ya huyo mtu ambaye mnataka kumkoroganya. Kwa hiyo mimi nadhani ana sifa mojawapo ya kuwepo na kuja huku.
Unahisi pia Mange ametoka kwa sababu ya Wema?
Sitaki kumzungumzia Mange, sitaki kabisa, sitaki kumzungumzia.
Kiuhalisia lakini
Mimi nimesema tu, mwenye kufahamu kafahamu. Nimesema kwamba wengine wametoka, wameona kama tuliokuwa tuna nani naye karudi nyumbani. Umeshanielewa? Sasa nataka kuambia kwamba na kuna watu nao wana hamu. Kuna watu waliondoka na upepo fulani hivi kwenda kule kwingine. Sasa hivi wana hamu ya kupita. Tukianza kusema masharti, chama hakijajaa. Chama hakijawahi kujaa. Hao wote wanaotaka kurudi ni kula zetu za John Pombe Magufuli mwaka 2020. Kwa hiyo wakirudi tusiwapangie utaratibu, warudi tu. Tunahitaji wengi warudi. Leo toka tumepata uhuru, wewe ulikuwa unategemea taifa la Tanzania au katika hivi vyama vya siasa, ndani ya miaka 5 kuna mbunge anajiuzuru, anasema amefurahia mwenendo wa rais, ameamua kujiuzuru toka tumepata uhuru. Amefurahia mwenendo, kwa hiyo kaachia ngazi, hajamaliza hata miaka yake 5 ya ubunge, kaachia ngazi.
Kutoka chama pinzani? Nitajie mmoja wapo. Lakini sasa hivi tunapata kwa sababu tumeahidi, tunatekeleza.
Baada ya Wema kurudi rasmi CCM, baada ya aliyopitia yote, umewahi kupata nafasi kuongea naye mawili matatu na alikwambia nini?
Nimewahi kupata nafasi kuongea naye. Steve, nilipotea. Nimerudi nyumbani. Nahitaji ushirikiano wenu, wasanii wenzangu, chama changu, umeshanielewa, na Watanzania kwa ujumla. Na waomba msamaha sana wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, ukiwepo na wewe mmoja wapo Steve. Nahitaji tuongozane, tushikamane kama tulivyoshikamana mara ya kwanza kumsaidia Rais John Pombe Magufuli. Na nukuu kauli yake. Kumsaidia Rais John Pombe Magufuli, kumsaidia Mama Samia Hassan Suluhu, kumsaidia Kassim Majaliwa, kulisaidia bunge tukufu na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha nchi yetu inabaki katika mstari ulionyoka, kuhakikisha nchi yetu inabaki na amani, kuhakikisha nchi yetu tunalinda mipaka ya nchi kama vijana. Sasa hiyo mimi kwangu ni kauli nzuri. Yes.
Okay. Mama yake bado amebaki Chadema.
Atarudi soon.
Kuna mazungumzo yote mmezungumza?
Hatuwezi kuzungumza, mama ni mama, siwezi kubishana na mama. Lakini kiota kinaanzia nyumbani. Nje ukiona kiota kinaota, ujue hicho kimepandikizwa. Soon. Mama ni mama, siwezi kubishana na mama hata siku moja. Ni mzazi wangu yule. Lakini najua sasa hivi bado anajitafakari kurudi. Unajua sio lazima upite uani. Sio lazima upite mlango wa mbele, hata ukipita uani utakuwa umerudi. Pita tu hata uani. Mbele inawezekana kuna watu wamejaa, wengine watakuzomea, wengine watakushangilia. Pita uani, wachungulie dirishani. Waambie niko huku.